Wa milele. Anamwalika kuzifuata amri za Mungu. Na katika somo la kwanza tutaona kwamba tunaambiwa tuachane na mambo ya kidunia, manake tamaa mbaya, wizi, uongo, yote hayo tunaalikwa tuachane nayo. Hicho ndicho Mtakatifu Gabrieli alipokuwa hapa duniani alikipambania kwa nguvu zake zote, kuachana na mambo ya kidunia, mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Ndio maana siku zote za maisha yake Mtakatifu Gabrieli alikuwa mtu wa sala. Alijua kwamba yeye kwa nguvu zake anaweza kwa moja au nyingine akaanguka akashindwa. Ndio maana alikuwa anamng'ang'ania Mungu katika sala. Kumbe na sisi familia ya wana Gabrieli tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia kwa maombezi ya Mtakatifu Gabrieli atusaidie kuachana na mambo ya kidunia na kufuata mambo yanayompendeza yeye Mungu. Nia za misa: kumshukuru Mungu kwa ajili ya shule ya Mtakatifu Gabrieli, kumshukuru Mungu kwa ufaulu mzuri wa wanafunzi wetu wa kidato cha pili na kidato cha nne, kuwashukuru wazazi wote wanaoshirikiana na walimu kuwajenga watoto wetu kimalezi, na kuwashukuru walimu na walezi wote wa shule yetu ya Mtakatifu Gabrieli. Pia kuiombea roho ya marehemu baba yake mkuu wetu wa shule mzee wetu Fortunatus Leba anayezikwa leo hii. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi
Na kwa nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Yohane sura ya 2 aya ya 14 hadi ya 17. Nawaandikieni ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu, neno la Mungu limo ndani yenu, na mmemshinda yule mwovu. Msiupende ulimwengu wala chochote kilicho cha ulimwengu. Mtu anayeupenda ulimwengu, upendo wa Baba hauwezi kuwamo ndani.
7 mpaka ya 24. Yesu alipoanza tena safari yake, mmoja alimjia mbio, akapiga magoti mbele yake, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanyeje niupate uzima wa milele? Akamjibu, kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Unazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usitoe ushahidi wa uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako. Naye akajibu, Mwalimu, hayo yote nimeyazingatia tangu ujana wangu. Yesu akamtazama akampenda, akamwambia, unapungukiwa bado kitu kimoja. Nenda ukauze vitu ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Aliposikia hayo, alisikitika, akaenda zake akiwa mwenye huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama pande zote, akawaambia wanafunzi wake, ni vigumu sana tajiri kuingia katika utawala wa Mungu. Wanafunzi wakastaajabishwa na maneno yake. Yesu akawaambia tena, mtoto wangu, ni vigumu mno kuingia katika utawala wa Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sherehe sikukuu ya somo wetu, somo wa shule yetu ambao tumepoapoa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Changamke jamani. Mtakatifu Gabrieli alikuwa amechangamka hata alipokuwa kwenye kitanda, alipokuwa anaumwa, watu wanakuja kumwangalia pale, watu wanakuja kumwangalia wanahuzunika, wanaona amedhoofika, ila yeye anatabasamu daima, alikuwa anatabasamu. Na sisi jitahidi kutabasamu, sasa kwenye sherehe ya watu kama hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya masomo yetu ya leo, sikukuu ya Mtakatifu Gabrieli, somo wa shule yetu. Gabrieli ni somo wa shule yetu, na katika somo la kwanza tunaona Yohane, ule waraka wa kwanza wa Yohane kwa sisi wote, kwa watu wote, sisi wote, anatuambia kwamba tusiyapende mambo ya ulimwengu, tusiupende ulimwengu. Na ameorodhesha pale hayo mambo ya ulimwengu ambayo anakataza sisi kuyapenda, kwamba kwetu sisi anamaanisha nini kuyapenda mambo ya ulimwengu? Manake yale mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Maana ameorodhesha pale tamaa mbaya, vitu vyote ambavyo tunaona ni makwazo kwa Mungu, havimpendezi Mungu. Sio tu havimpendezi Mungu, haviwapendezi pia na wenzetu. Wanasema alikuwa kwamba tusiyapende, kwamba tukipenda huko maana yake tunakuwa hatumpendi Mungu. Na mizani hata siku moja haiwezi kupanda
Mbinguni. Huyu bwana ananyong'onyea, anatoka pale ananyong'onyea. Maana kunyong'onyea ni ishara kwamba bwana, hiyo unayoniambia ni mambo magumu, siyawezi. Ndio hiyo ishara. Kumbe na sisi wana Gabrieli na watu wote leo tunaalikwa na sisi maisha yetu kwanza kuzifuata amri za Mungu, kuacha kuyapenda mambo ya dunia, kuacha kuyakumbatia mambo ya dunia, na baada ya hapo tujiwekee sasa sisi hazina zetu mbinguni. Ndugu zangu, zimetajwa pale, nadhani kila mtu anaziimba, wadogo katika kufundisha anaziimba, zote anaziimba. Sasa je, kila mmoja wetu ajiulize kutoka ndani kabisa ya moyo wake, je, ni kweli hizi amri za Mwenyezi Mungu katika maisha yangu ya kila siku, je, ninaziishi? Nisishie tu kuziimba, kuzielewa kama yule bwana, hizi nazijua, nazifuata. Je, ninaziishi katika maisha yangu ya kila siku? Ninaziishi katika maisha yangu ya kila siku? Maana kubwa ni kumpenda Mungu na kumpenda mwenzangu, kumpenda yule ambao naishi naye, kuwapenda jamii nzima na kuwapenda taifa zima. Je, kweli nikitimiza mimi mwenyewe? Yaani kila mmoja ajiulize tu na ajijibu, kweli ninaziishi? Kweli najiwekea hazina mbinguni? Kweli ninawapenda wakubwa wangu mimi kama mwanafunzi? Je, walimu wangu wanaponiambia, je, kweli natii? Au naishia tu kulalamika, mwalimu fulani anafanya hivi hivi na hivi? Wanapoturekebisha, je, kweli tunarekebishika? Au wanaturekebisha katika hali ya upendo, ila sisi tunachukulia kitu kingine, kwanza chini chini, hivi na hivi, na kuanza kufanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu siku zote atujalie. Hatuwezi kusema tutazishika amri za Mwenyezi Mungu, tutazifuata kwa juhudi zetu, kwamba hatutayafuata malimwengu kwa juhudi zetu tu sisi wenyewe, hapana. Ila kumbe tumshirikishe Mwenyezi Mungu, kumbe tuwe watu wa sala. Hapo ndipo kunapokuja kitu kwamba kuwa mtu wa sala, ili Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kweli kushika amri zake, kama mwanafunzi, kama mzazi, kama mwanajumuiya wa Mtakatifu Gabriel. Je, ni kweli nazishika hizo amri? Ni kweli nampenda Mungu? Ni kweli nawapenda wenzangu? Je, upendo wangu watu wanaonja huu upendo wangu katika jumuiya pale ya Mtakatifu Gabriel? Je, watu wanaonja upendo wangu au wakiniona mimi basi, yaani nikishaonekana tu basi, yaani huyu hata kama watu wangu kuongea nyamaza. Kwa hiyo watu waonje upendo wetu, tujiwekee hazina zetu mbinguni. Kwa hiyo lazima watu wanaonjaje upendo wangu? Wanaonja upendo wangu kupitia katika matendo yangu, kupitia katika maneno yangu. Daima niwarekebishe watu kwa moyo wa upendo. Hata kama narekebisha wenzangu, mimi mwalimu narekebisha wanafunzi, mimi mwanafunzi namrekebisha na mwanafunzi mwenzangu. Je, ninamrekebisha kweli kwa upendo, kweli kwa kumtanguliza Mungu, au kwa kujitanguliza mimi mwenyewe? Mimi mwenyewe kwa binafsi yangu, au kwa kupenda sifa au umaarufu. Wewe kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Nataka nimwaibishe mwenzangu ili mimi nionekane ni mtu sahihi. Hapana. Kumbe hazina zetu tujiulize, sasa mimi mwanafunzi, sasa hazina yangu nini? Sasa sina mali, sina nini, je, hazina yangu nini? Kumbe ninapoishi na wenzangu kwa upendo, ninapowarekebisha wenzangu kwa upendo. Wewe unakaa na mtu unaona ni rafiki yako, anatoroka, anafanya vitu ambavyo ni nje kabisa ya mwongozo wa shule, na unapiga makofi tu, na unaona yeye ni mtu sahihi tu, yani unaona hata uguswi, haya ni rafiki yako, hapana, inabidi umwambie kwa upendo,
Fanya hivi, madhara yake utakuwa hivi na hivi. Huko sasa ni kujiwekea hazina zetu mbinguni, ndio kujiwekea hazina mbinguni, kurekebishana katika hali ya upendo, kumwambia mwenzako ukweli, ila katika lugha ya upendo. Ndugu zangu, haya yote ndiyo aliyokuwa anayafanya Mtakatifu Gabrieli. Mtakatifu Gabrieli. Huyu Mtakatifu Gabrieli yeye alikuwa mtoto wa gavana. Kwa sasa hivi tunasema alikuwa anatokea familia ya Kishua sana. Anatokea familia ya Kishua, alikuwa mtoto wa gavana. Ila pamoja na kuwa mtoto wa gavana, ila baba yake, na mama yake alifariki akiwa na miaka 4 tu. Alianza babake, baada ya mwezi akafariki mama yake. Ila hii familia haikukata tamaa, iliendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Utaona kwamba chimbuko la sala lilianzia ndani, lilianzia katika familia. Baba yake akawa mtu wa sala. Kabla ya kwenda kazini, lazima waende katika misa asubuhi na kuchukua na Biblia. Kwa hiyo hiyo ilimfanya hata yeye Mtakatifu Gabrieli awe mtu wa sala. Na akajiweka, baada ya mamake kufariki, akajiweka chini ya Mama Bikira Maria, mama wa mateso. Akajiweka chini ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo mama sasa rasmi akawa Mama Bikira Maria. Kumbe aliendelea kumtegemea Mama Bikira Maria. Labda natuambia aliendelea kuwa mtu wa sala toka akiwa mdogo, aliendelea kuwa mtu wa sala, na daima pamoja na kuwa mtu wa sala, pia tunaambiwa alikuwa mtu wa kuwa na ushirikiano sana na watu. Pia aliwapenda sana sana watu maskini, alikuwa anaenda kuwasaidia. Kwa hiyo kumbe na sisi, je, ninamsaidiaje mwenzangu? Hata mawazo yangu ambayo yatanitoa pointi moja kwenda pointi nyingine, huo ni msaada tosha kabisa, ila yawe ya kujenga, yawe ya kumpendeza Mungu. Sio wewe mawazo yako bwana, ruka utoki, mimi naruka naenda naruka, sio unaona sikamata twende. Tusemei hayo. Hayo sio mawazo ya kujenga, sio mawazo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wewe ujaribu hata siku moja, sio unaona nachoropoa hivi. Hayo sio mawazo ya kujenga. Sio mawazo ya kujenga. Kwa hiyo Mtakatifu Gabrieli aliendelea hivyo hivyo hata alipoingia utawani, aliendelea kuonyesha moyo wake, moyo wa sala, moyo wa kuwasaidia wengine, na pia alikuwa na moyo sana sana wa utii kwa wakubwa wake. Baada tunaambiwa alipokuwa mtawa, yeye mara nyingi alikuwa anajichunguza kwamba ngoja na mimi nianze anajichunguza matendo yake aliyofanya. Siku moja alikuwa anajichunguza akaona kama ametenda dhambi, ila akasema huku ni kukufuru, huku sio sahihi. Kwa nini? Akamwita hadi mlezi wake, mkubwa wake, akamwita mkubwa wake, ikabidi aanze kuongea naye, aanze kumshauri. Kumbe Mtakatifu Gabriel anatupa picha gani hapa katika maisha yangu ya kila siku? Je, ninakaa siku naanza kuchunguza mienendo yangu, naanza kufikiria nimepita vipi, wiki imeishaje? Je, wapi nimemkosea Mungu? Wapi nimewakosea wenzangu ili nijirudi? Kwa hiyo kumbe kila mmoja wetu awe akipata muda wa kukaa na kutafakari, kujitafakari. Je, hizi amri za Mungu katika hii wiki, je, nimezifanya ndivyo inavyostahili ama sivyo? Na baada ya kujichunguza, baada ya kujihoji, mwisho wa siku nikikuta sehemu moja au nyingine nimemkosea Mungu, nikimbilie sakramenti ya upatanisho. Ndiyo yaliyokuwa maisha ya somo wa shule yetu Mtakatifu Gabrieli, maisha ya kukaa na kujichunguza, kukaa na kujitathmini. Kwa hiyo kumbe kila mmoja wetu lazima akae na awe anajitathmini. Je, hizi amri za Mwenyezi Mungu nimezishika inavyopaswa? Haya malimwengu, je, nimeyakumbatia au nimeachana nayo? Maanake nikiona nimeyakumbatia, Nijiulize, maanake nikishakaa, nikishachunguza, nikishajiuliza, baadaye naona kwamba sehemu fulani sikwenda sawa, kwamba napitia kwamba sehemu fulani sikwenda sawa, sikwenda inavyostahili. Mimi kama mwanafunzi, mimi kama mfanyikazi, sikwenda inavyostahili sehemu fulani. Baada ya kuona hicho kwamba sasa namuomba Mungu ili kwa wiki inayoanza au kwa mwezi unaoanza sasa niache kile kitu, ila kwa msaada wa Mungu. Hata siku moja isije kafika kipindi tukaweka nguvu zetu za kibinadamu mbele, alafu nguvu za kimungu tukaziweka nyuma. Hapana, daima tukifanya hivyo, mwisho wa siku tutakuwa tunajikuta tunaanguka pale pale, tunajikuta tunaanguka kwa sababu natanguliza nguvu za kibinadamu kuliko nguvu za kimungu. Kumbe ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie siku zote za maisha yetu, kwamba cha kwanza tuyaache mambo ambayo hayapendezi Mungu, mambo ya ulimwengu, tufuate amri zake, tufuate amri zake na tujiwekee azima yetu kupitia kwa maneno yetu, kupitia kwa matendo yetu. Maneno yangu yawe maneno ya faraja, yawe maneno ya upendo. Sio kila neno langu linalotoka ni la kukatisha watu tamaa, ni la kufanya hivi, ni la kuangusha watu, na matendo yangu nayo ndio yanakuwa hivyo hivyo, matendo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, matendo ambayo badala nipeleke watu kwa Kristo na watoa watu kabisa kwenye mstari wa kwenda kwa Kristo na wapeleka sehemu nyingine. Kumbe kwa maombezi ya Mtakatifu Gabrieli, ambayo yeye kupitia maneno yake na matendo yake alikuwa daima anawapeleka watu kwa Kristo, kwa maombezi yake, basi tumuombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Gabrieli nasi tupeleke watu kwa Kristo kupitia kwa maneno yetu na matendo yetu, daima yawe ya kumpendeza Mungu siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya maombezi mazuri ya Padri juu ya Padri Nicholas Kalama, tuna utamaduni wa kuwabariki viongozi wapya waliochaguliwa na wanafunzi ambao wanaanza kuchukua majukumu yao rasmi leo, na wale wengine ambao walitusaidia kwa kipindi cha nyuma wanabaki kama viongozi wastaafu. Kwa hiyo padri atawabariki na atawapa pia neno la kuwaasa. Kwa hiyo nawakaribisha viongozi wapya waliochaguliwa wajongee hapa mbele kwenye ngazi ya mwisho pale kwenye sakafu, wasipande huku juu. Karibuni tafadhali. Ungefanya kazi nayo. Sawa, sasa nafikiri kabla padri hajatoa baraka, kiongozi katika shule zetu hizi za kanisa sio nyapara. Naomba niliweke wazi. Kiongozi ni mtumishi. Mimi nikiona kiongozi anasimamia, anaelekeza kwa kidole, nitawaambia wanafunzi chagua kiongozi mwingine. Nahitaji kiongozi ambaye anaonyesha kwa mfano. Kama ni kusafisha dining, anashika stili waya na kitambaa na sabuni, anaonyesha kwa mfano, ndio anapita kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine. Akiondoka hapo, akirudi anakagua. Kiongozi anayeshika kiuno na kuonyesha kwa kidole, huyo ni nyapara. Na sisi hatukuchagua manyapara, tumechagua viongozi. Kwa wingi wenu huu, Sema wote mshike viuno, muwaambie watu fanya hapa na pale, hatuwezi kufanya mambo kwa wakati. Lakini ukionesha na kutenda na mtu, yule mtu pia hata kuona wewe ni msimamizi, bali ni mwenzi, ni mtumishi unayefanya majukumu yake. Uwe ni dada mkuu, kaka mkuu, au mabwenini au madarasani au sehemu zote zile ambazo umechaguliwa, ni kiongozi ambaye unapaswa kuonyesha mfano. Utumishi, naomba neno utumishi katika uongozi wako liingie kwenye mentality yako, kwenye mental structure yako na mentality. Jione kama wewe ni mtumishi wa watu kwa mwaka mmoja. Hapa tukubaliane, the bottom line of everything. Na kiongozi asiyejiongoza mwenyewe akawa mfano halisi, huyo kawaida ni mzigo. Kiongozi lazima ajipambanue kwa kuwa mfano mzuri, sio kujipambanua kwa kusimamia tu, kwa kuwa mfano mzuri. Maana yake kuamka asubuhi, kuhakikisha mabweni yako masafi, kuhakikisha naye anavaa vizuri, kuhakikisha yuko smart kila wakati. Huyu ndiye kiongozi, ndio modo, wengine wote watamwangalia. Wakikuona wewe ni hovyo hovyo, hata ukitoa tamko la uongozi wako halitasikilizwa. Inaonekana anaoongea ni hovyo. Na nadhani nyinyi si hovyo, mpaka wenzenu wamewachagua, wameona kwamba ni mnafaa kuwaongoza. Najua kati yenu kuna kidato cha 4, cha pili, cha tatu mpaka cha kwanza, kuna ugeni pia, lakini mtajifunza taratibu katika ndani ya kazi. Mimi niishie hapo kwa maneno yangu ya kuwaasa, na nimetamka haya kwa sababu mimi na nyie tunakutana huko kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nitakwambia siku nilisema nini pale, unakumbuka? Sasa kama unakumbuka, fanya tulivyoongea siku ile. Utatu, shughuli mimi na wewe itaanzia pale pale. Kwa hiyo kupokea uongozi pia umepokea, umenipokea na mimi pole pole sana, na mimi niko humo kwenye kuongozwa, lakini tutapambana kama tutatimiza wajibu wako vizuri. Niishie hapo, nimkaribishe padri kwa ajili ya baraka. Na kaka mkuu yuko wapi? Sogeni hapo pamoja.
Wakati anaendelea kugawa yale maneno, tutaanza mimi, kila mtu anasema jina lake moja moja, tunaelewana? Tunaelewana wote? Kwa hiyo moja moja tutaanza hapo, kila mtu anasema jina lake. Tukishamaliza, kila mtu akishamaliza kule mwishoni atasema watano, wote tunaendelea hadi mwisho, sawa? Hadi pale Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Nadhani tumeelewana. Basi tuanze. Sauti.
Naomba mseme kwa sauti.
Mariamu John Mkuu.
Mimi Esther John Mkula.
Mimi Martha Emmanuel Sengerema.
Mimi Wasichana Christine Fidelis.
Mimi Teremejo Wigo. Mimi Rafael Yohana.
Mimi Yohana.
Mimi Baltazar Mwenda. Mimi Anderson Thomas.
Mimi Cuthbert Lawrence.
Mimi David Gabriel. Mimi Mimi
Wa
Kidato cha tatu.
kila mtu anataja nafasi yake kwa ujumla, kwa pamoja. Kila mtu anataja nafasi yake. Kiongozi wa
Naapa kuwa nitakuwa mwaminifu katika kutimiza wajibu wangu kwa wanafunzi wenzangu, walimu na wanafunzi wote wa jumuiya hii ya Mtakatifu Gabrieli. Nitalinda na kutunza mali zote za shule. Nitatekeleza majukumu yangu yote kwa ufanisi kwa kuzingatia taratibu na sheria. Nitalinda na kusimamia sheria na taratibu zote za shule. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwisho tutasema Ewe Mwenyezi Mungu afanyaje?
Nisaidie.
Kiapo cha kwanza tumesema
Nitakuwa mwaminifu katika kutimiza wajibu wangu kwa wanafunzi wenzangu, walimu na wanafunzi wote wa jumuiya hii.
nitakuwa mwaminifu katika kutimiza wajibu wangu kama kiongozi. Sawa. Kumbe tuna wajibu, maanake sisi ndio tunatakiwa kama alivyosema pale kuwa mstari wa mbele. Sisi ndio kiungo kati ya wanafunzi na walimu. Sasa kama mimi ndo natakiwa kuwa mbele, alafu mimi ndo wa kwanza kudozi, mimi ndo wa kwanza kutoroka, mimi ndo wa kwanza kulala hadi nakuja kuamshwa. Tunaelewana? Kwa hiyo sisi tuwe mbele, tuongoze wenzetu vyema, tusije tukawapeleka wenzetu shimoni. Sasa tunaelewana? Tusije tukawapeleka wenzetu shimoni. Sisi tuwe ni viongozi, na tumesema tunapoongelea kwamba hata zile sheria nitalinda na kutunza mali zote za shule. Mimi ndio kiongozi. Baada ya kufanya usafi nimeacha tu mfagio huko. Yaani mimi kiongozi, alafu nimeacha mfagio huko. Nimeenda kulima jembe nimeliacha. Kumbe mimi kama kiongozi ndo nahitajika. Hapa watu wamemaliza kufanya usafi, naangalia, je, vitu vyote vimerudi pale vinapostahili? Maana mimi ndo niwe wa kwanza wa kubadilisha. Je, nani arudishe kile kitu? Ndio nikifuate nimwambie bwana, hiki kitu, huu mfagio, hili jembe linatakiwa likae sehemu fulani. Sio mimi kiongozi ndo nakuwa wa kwanza kuacha. Hadi wenzangu ambao hata sio viongozi ndo wananishtua. Kaka mkuu, mbona umeacha jembe? Wewe kiongozi wa usafi, mbona umeacha mfagio huko? Mimi ndo nitakuwa wa kwanza sasa kuona. Nitatekeleza majukumu yangu yote kwa ufanisi, kwa kuzingatia taratibu na sheria. Kwa kuzingatia taratibu na sheria. Je, sheria za shule, je, mimi ndo nakuwa wa kwanza kuzifuata? Je, watu wananiona kweli mimi natekeleza zile sheria? Au mimi ndo nakuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria? Kama kiongozi, natakiwa mimi ndo niwe
Mstari wa mbele katika kutekeleza zile sheria, katika kufuata zile taratibu za shule, mimi ndio niwe wa kwanza kabisa.
Na nyingine nasema nitalinda na kusimamia sheria na taratibu zote za shule. Nitalinda na kusimamia sheria na taratibu. Kumbe ninapolinda, ninaposimamia zile, mimi ndio niwe wa kwanza kuzifuata. Watu waige kwangu, sio tu kwa maneno, hata kwa matendo. Nisije nikaa tu nawaambia we, mbona taratibu za sheria zile za shule mbona ufuate, wakati mimi mwenyewe ndo nazikiuka. Mimi mwenyewe siku zote ndo nakuwa wa kwanza kuzikiuka. Kwa hiyo kumbe ninaalikwa kwamba Niwe wa kwanza katika kuzifuata zile taratibu na sheria za shule. Mwisho wa siku, na dada mkuu ameshika njia msalaba ya wengine, sisi wengine wote. Ndio maana tunasema Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie, kwamba nisije nikaacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika uongozi wangu. Kumbe katika uongozi lazima nimshirikishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu daima ndio anisaidie. Mwenyezi Mungu ndio awe kiongozi wangu, anionyeshe njia ya kupita. Sio kusema mimi nitaweza tu kwa sababu mimi mwenyewe naweza tu peke yangu. Hapana, mwisho wa siku naweza nikajikuta naanguka. Kwa hiyo mwisho wa siku katika yote lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Sifu Yesu.
Asanteni.
Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa zawadi ya misa. Tunasema asante kwa zawadi ya siku ya leo. Ee Mwenyezi Mungu, tunaweka viongozi wetu hawa wa serikali na wanafunzi katika shule yetu mikononi mwako. Ee Mwenyezi Mungu, tunaomba uwaongoze, wape hekima, maarifa ya kuwaongoza wengine, ya kutangulia mbele ya wengine kwa haki, bila hekima yoyote, bila kuwakweza, bila kujiona kwao wao ndio bora kuliko wengine, bali wajalie unyenyekevu katika shughuli zao, wajalie unyenyekevu katika maisha yao ya uongozi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Asanteni sana.
Omba kwa hisani tupate uhuru kamili katika kukutumikia wewe, kama ulivyomjalia Mtakatifu Gabrieli kuwa kama mtu aliyejinyima anasa zote za dunia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki kukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunakusifu na tunakubariki katika sikukuu ya Mtakatifu Gabrieli. Yeye alijifunza jinsi ya kumtafakari Bikira Maria katika mateso yake chini ya msalaba wa mwanao na kuwasha moto wa mapendo, na kwa kuwa mfano bora kwa kanisa lako. Kwa hiyo, e Bwana, tunakuungama katika kazi zako za ajabu, sisi tunaotafuta ushirikiano naye na msaada wa ulinzi wake na kuufikia mji mtakatifu wa mbinguni. Nasi pamoja na jeshi la malaika na watakatifu tunakuimbia wimbo wa kukusifu tukisema bila mwisho. Piga magoti. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Bwana, na kutukuza ufufuko wako mpaka.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na waklero wote. Mkumbuke mtumishi wako Fortunatus Mreba uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Mjalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye neema, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Mtakatifu Gabriel, Mtakatifu Gemma Galgani, tustahili pamoja nao kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Wewe Mungu Baba Mwenyezi, kwa umoja wa Roho Mtakatifu, unapata
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
kwa kuwa
Na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Ee Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi ulizotujalia katika sikukuu ya Mtakatifu Gabrieli. Tunakusihi uzipokee kwa wema sala zetu kwa njia ya Bikira Maria uliyempa mwanao mwili, ambaye katika karamu hii tumeonja utamu wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya sehemu ya ibada ambayo ndio sehemu ya msingi kabisa ya siku ya leo ya sherehe za Mtakatifu Gabrieli, somo wa shule yetu, lakini pia ni mpashonisti kijana aliyefariki katika umri mdogo sana kwa ugonjwa wa TB miaka ile. Mtasoma historia yake huko baadaye. Na ni mlezi pia wa vijana, mlezi mwenza wa vijana. Alois Gonzaga ni mlezi wa vijana duniani, lakini mlezi mwenza ni Mtakatifu Gabrieli wa mateso ya Bikira Maria, ambaye ndiye huyu ambaye tunamwadhimisha leo, ambaye ndio mlinzi na msimamizi pia wa shule yetu. Mkiona picha zake inaonekana kijana, sio kama umefabricate, hapana. Amefariki akiwa na miaka 24, 20 ngapi hapa? Akiwa na umri mdogo sana. 20 ngapi? 24, kwa umri mdogo sana. Ni washukuruni nyote kwa kushiriki ibada ya misa, nyote mliofanikiwa kufika muda ule. Ingawa tuko nje ya muda kidogo kutokana na ratiba yetu ya kule, lakini napenda kusema Mungu awabariki sana. Na kabla sija mruhusu Padri Nicolaus Balama ambaye ni padri mpya kwa shirika la Pasionisti aliyepadilishwa hivi punde huko kwao Shinyanga. Yeye ana kwao kwingi Shinyanga na Iringa, lakini hasa Shinyanga. Amepangiwa parokia ya parokia gani? Yohana wa 23, kunaitwaje? Kimara Baruti, Dar es Salaam, kama paroko msaidizi. Kwa hiyo amekuja huku pia kwa ajili ya kusoma misa ya shukrani hapa, na pia alifanya utume Itiso. Ataenda kufanya misa ya shukrani leo jioni, nadhani baada ya sherehe hizi atakimbia Itiso kwa ajili ya kuwahi ibada ya misa ya kesho ya Jumapili. Amekuwa nasi kwenye utume pale shuleni kwa utume wa kwanza kabla ya ushemasi, na baada ya ushemasi amekwenda kufanya pia utume na sehemu nyingine. Tunakushukuru Baba Padre kwa maneno yako mazuri ya busara. Tunakushukuru pia kwa utayari wako wa kutukubalia kuwasaidia watoto wetu kwenye safari ya kiroho hapo jana, maana yake kwa upande wa retreat au recollection day, lakini pia maungamo kwa wale ambao walikuwa wanahitaji sakramenti ya kitubio. Tunakushukuru katika hilo. Mungu akubariki sana. Tumshangilie basi na kwa makofi kidogo. Makofi mpaka ya kuomba haya wakati mwingine yanavunja moyo. Sijui kama makamu mkuu wa shule ana neno la kusema kabla sijamruhusu abariki. Makamu mkuu wa shule ndio atakayekuwa kiongozi wetu kule, kwa sababu mkuu wetu wa shule amepata msiba wa baba yake mzazi, fariki ghafla jioni moja juzi hapa nyumbani. Kwa hiyo jana wamsafirisha msiba kupeleka Kurio nadhani kwenda kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo hata kuwepo makamu atachukua nafasi yake, na walimu wengine wapo hapa kwa ajili ya jukumu hili la Mtakatifu Gabrieli. Niseme nyote kwa pamoja, kuanzia kwaya, msafiri na walezi wetu, patroni wote wawili na wote mlioshiriki, mmetuimbia vizuri. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumeimba leo kwa kwaya yetu. Tunaamini kwamba next time tutaimba vizuri zaidi na nyimbo mpya zaidi. Mungu awatie nguvu, awaimarishe tuweze kuimaliza siku yetu vizuri. Na niwashukuru pia vyombo vya habari kwa kushiriki nasi kuanzia sehemu hii ya ibada, na tunawakaribisha nyote pia sehemu ya pili ya sherehe zetu kule nyumbani St. Gabriel Technical Secondary School. Niseme karibuni, na baada ya hapa tuharakishe tuwahi kule ili mambo yaende pia kadri ya utaratibu. Asanteni sana.
Kabla ya baraka, na mimi ni washukuru wote. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya siku hii ya leo. Nimshukuru Padri Babene ambao ndio meneja wa shule na wanafunzi wote na jumuiya nzima kwa kunikaribisha. Mungu awabariki sana. Tusimame kwa ajili ya baraka. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tunawatakia siku njema.